Nalihifadhi, lakini mnamjua. Akasema inasaidia, na hawakufuata masharti yangu, nikasema sintoendelea kuthibitisha mpaka yale ninayoyataka yawepo. Basi utawala ukawa umeondoka, kwa maana kipindi chake cha kustafu kikafika, akastafu, akaja rais mwingine. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nishapeleka ushahidi, barua kwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, kopi waziri wa afya, kopi waziri mkuu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Jakaya kipindi hicho. Maana ya kupeleka, nilitaka kuona wataalamu wa ndani kwenye tafiti yangu wanaweka wapi alama ya kujiuliza, na kama hawana alama ya kujiuliza wairuhusu ianze kutumika. Kikwazo ikawa ni sheria, changamoto ikawa ni sheria. Na hata kabla ya hapo wakati waziri wa afya kipindi hicho ni Haji Mponda, nafikiri jina kama hilo kama sikusahau, aliwahi kunipa barua kupitia viongozi wake, wagonjwa wao wanapimwa bure, kwa maelezo ambayo huyo alikuwa na uwezo wa kujenga hoja. Waziri anaishi Morogoro kama sikusahau hivyo. Basi utawala ule ukaondoka, ukaja utawala mwingine wa Mheshimiwa John Joseph. Mimi namwombea sana huyu mtu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali panapostahiki kwa mambo mawili tu. Kwanza, msimamo wake kwa kutaka watu wajitegemee. Pili, mapenzi yake kwa tiba asili. Siku moja natoka maktaba yangu, nakwenda kwenye maktaba yangu Magomeni. Mimi napenda sana kuandika, kutoa mawazo yangu, kuyaweka kwa niaba ya watu baadaye watakuja kusoma, kuona namna gani tiba asili ilivyoweza kuleta mapinduzi katika swala la afya. Kabla ya hapo, siku moja alikuja mwandishi wa habari, naye bado na muhifadhi. Likatoka jina kubwa kwenye gazeti fulani maarufu la mwanasiasa mmoja ambaye kwa sasa anashikiliwa kwa tuhuma fulani. Gazeti lile likasema dawa kiboko ya VVU yapatikana. Kauli ile ikawakera kweli wakubwa. Wakubwa wakakasirika kweli kweli. Sasa natoka zangu nyumbani kwangu na kwenda maktaba, nikasikia simu ya watu wa TACAIDS, ya kusikia sikia tu maneno ya usutwa. Huyu alileta watu 50, hakunipa mimi. Akaenda hospitali fulani akalipia kabla na baada, na ushahidi ndio huu hapa. Hebu someni. Yes, mnasema mmesoma, someni ushahidi huu hapa. Virus walikuwa wengi kwa watu 50, kila mtu watu 40 virus waliondoka, watu 8 walipungua. Kama vile nimewapiga ganzi, nguvu zikaishi. Watu HIV, watu ukimwi. Sasa inabidi usajili dawa. Dawa isajiliwe rasmi. Nikamwambia sheria hakuna, bado haijapita. Mlipitisha sheria zingine, hii hamkupitisha bado. Oh, iko kwenye mchakato. Nikamwambia inapokuwa tayari hamna neno, hii dawa ni salama. Hawakawa hawana la kusema. Basi nikaendelea na shughuli zangu. Nikaona hawa niwaoneshe kuwa mimi sibahatishi kwenye jambo hili. Na ndio maana nasema kama umesoma kweli, kama we ni PhD kweli, kama we ni profesa kweli, mimi sibabaiki na maprofesa wa Tanzania hata kidogo. Sibabaiki.